Mimi ni Jane John. Kamati ya maadili ya TFF iliyokutana leo hii imemfungia mwaka mmoja msemaji wa Yanga Jery Muro kutojihusisha na soka na kulipa faini ya milioni 3 kutokana na makosa aliyokutwa nayo. Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF Wilson Ogunde amesema kuwa Jery amekutwa na makosa mawili ikiwemo la kushindwa kulipa faini ya milioni 5 aliyohukumiwa nayo mwaka jana na kamati ya nidhamu ya TFF, pia kupinga maagizo ya TFF wakati wa mchezo wa Yanga na TP Mazembe kuwaruhusu wachezaji kuingia uwanjani kukaa mahara popote pale wanapotaka na wengine kukaa kwenye paa. Hivyo ndivyosema mwenyekiti wa kamati ya maadili. Hebu tumsikilize kwa ufupi tu.
Maadili baada ya kusikiliza ushahidi imempata na hatia katika makosa mawili, na Jery Muro kamati ya maadili imemfungia kujihusisha na masuala ya soka kwa kipindi cha mwaka mmoja kuanzia leo katika shtaka la kwanza, na katika shtaka la tatu pia amefungiwa mwaka mmoja kuanzia leo na kulipa faini ya shilingi milioni 3. Katika shtaka la pili tumemkuta Jery Muro hana hatia, lakini kesi shauri la Jery Muro limeendelea upande mmoja pasipo yeye kuwepo, baada ya kuwa tumeridhika kuwa wito ulipelekwa, lakini hakukuwa na sababu za yeye kutokufika mbele ya kamati.
Wa TBC, hiyo ni picha ya msemaji wa Yanga Jery Muro ambaye amefungiwa leo hii na kamati ya maadili ya TFF, na sauti ilikuwa ni ya mwenyekiti wa kamati ya maadili ya TFF ambao wamekutana leo hii jijini Dar es Salaam kuweza kumfungia Jery Muro.